Karibu kwenye chaneli yako pendwa ya Mtoto Media. Kuwa wa kwanza kupata video zetu, tafadhali bonyeza alama subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea hapo mbele. Asante sana. Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kama ilivyo ada, ni kuletea habari ambazo zinatokea katika mitandao ya kijamii, ambapo Diamond tayari kuna tetesi kwamba kuna mrembo mpya mwenye jina linaloenda kwa jina la Francia. Ni kwamba ameweza kutambulishwa na Diamond, na Diamond ameweza kumposti kupitia ukurasa wake wa Instagram upande wa Insta story. Kitu hicho kinaonekana kabisa kwamba Diamond Platnumz anamaanisha anachokifanya. Sasa story hii ni kwamba imeweza kutua kule kwa mashabiki wa Team Zari. Kiukweli ninaweza kusema kwamba ni kichekesho kwa sababu wenyewe everyday wamekuwa wakisema kwamba Zari ndiye baby mama wa Diamond na pia ndio mke halali wa Diamond. Lakini sasa kilichotokea leo ni kwamba Diamond ni kwamba ameweza kumposti na kumtakia heri siku ya kuzaliwa kwa bidada huyu kwa jina la Francia. Ni kitu ambacho hakuna mtu aliyeamini, lakini kiukweli inaonekana kabisa kwamba Diamond yuko vizuri sana katika hili, na inamaanisha kabisa kwamba ameamua kumuumiza roho Zari kwa sababu timu yake nzima ilikuwa inajaribu kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuzungumzia kuhusiana kwamba hawa Diamond pamoja na Zari ni wapenzi. Lakini kinachotokea sasa hivi ni kwamba meza imeweza kupinduliwa na kile kitu kimeweza kuwa kombo, na tunaona wenyewe wameamua kukaa kimya kwa sababu wanaona kabisa kwamba yanayotokea sasa hivi kiukweli hawawezi kuvumilia. Na tunaona Team Tanasha wameonekana kupoteza hiyo issue na wala hawajaongea kitu chochote. Lakini sasa hivi ni kwamba hawajazungumza chochote kile kuhusiana na bidada huyu mpya ambaye watu wengi walikuwa wamfahamu, lakini sasa inasemekana kwamba inawezekana kabisa kwamba Diamond huyu ndio mpenzi ajaye, na watu wanasema kwamba awe makini kwa sababu Diamond asije akamfanya kama alivyomfanya Tanashadonna Oketch. Na sasa kilichotokea ni kwamba Simba baada ya kumposti bidada huyo, watu wameonekana kufollow sana katika page yake Instagram, kitu ambacho kinachochea kwamba bidada huyu sasa hivi anafuatiliwa kwa ukaribu mno. Na tumeona alikuwa na followers 16,000 wakati nakuletea hapa taarifa kwamba Diamond tayari ashamtambulisha mrithi wa Tanasha. Ilikuwa ni followers kama 16,000. Sasa hivi ni followers 19,000. Hii inaashiria kabisa kwamba bidada huyu sasa hivi mambo yanazidi kuwa mengi, na ameweza kuposti hapa picha ya mwisho akisema thank you. Hapa sasa sijajua akimaanisha thank you kwa mashabiki zake au thank you kwa Diamond Platnumz. Thank you kwa nani? Sasa ngoja nishuke kwenye comment alafu utanipa majibu katika upande wa comment section. Mmoja ni Simba Morogoro katoa machozi mkisema the next single mother pole sana kwamba the next single mother pole sana, akimaanisha kwamba ni mama mwingine ambaye atapambana na hali yake, au sio? Mkisema she's just a vixen, ni wapi walisema ni wapenzi? Mkisema Nasibu eats anything edible in front of him, kwamba anakula chochote ambacho kinapita karibu na macho yake. Mkisema Nasibu eats anything ya Tanisha sema, mkisema then you took it away too far, eti single mother. Mwingine anasema kwamba mkuja kushusha comment zao hapa, akisema followers in one day Diamond is powerful, kwamba followers wa siku moja Diamond ana nguvu sana. Mwingine sema chombo ya kaka hii. Wengi wamekuja hapa wakamuita Mrs Diamond Platnumz. Mwingine sema nyie hiki ni kisu. Mwingine sema kwamba you have already been. Mwingine akasema kwamba chombo ya fundi, welcome Bongo, karibu sana sana Bongo. Mwingine sema mshukuru na brother Chibu maana amefanya mpaka tumekujua. Mwingine sema msura mzito kwa kama uji wa vitumbua, ni utani. Haya, mwingine akaja hapa akasema kweli Mondi ndio kiki hapa Bongo.
Na kimaanisha kwamba bila Mondi mambo hayaendi. Mwingine akasema kwamba shemeji in town, au sio? Akisema kwamba shemeji sasa hivi yuko town. Kwa hiyo ndo vitu kama hivyo, na tunaona huyu ni inasemekana kwamba ni video vixen, na tunaona watu wamekuja hapa na kuanza kuongea kwamba huyu ndio Mrs, na wengi wanajiuliza kwamba Diamond ndio mambo yake haya, na posti kidogo alafu baadaye mambo mengine yanakuja yanaendelea. Mfano Tanashadonna Kechi ilikuwa ni hivi hivi, alianza kumposti kwanza picha, watu wakaangalia, baadaye ndio hivyo mambo yakaja kuwa hivyo. Mwingine anasema sorry beautiful mom, please give her something. Haya, mwingine anasema kwamba haya, mama yake ndo ushakuwa famous mtoto wewe. Msema birthday shemeji, more year more money. Msema shemeji wa taifa, welcome WCB Wasafi, shemeji yetu huyo Diamond unajua kuchagua. Akisema kwamba Diamond anafahamu na anajua kuchagua chombo. Mwingine sema da, kweli Diamond akiamua hata leo mimi nakuwa star. Msema that's got from 3K up to 16. Kama nilivyokuambia sasa hivi kutoka 3000 mpaka 19,000. Kwa ni kama followers kama 16,000 hivi ndani ya siku moja. Ya, na naona hapa sema tukiwa tunaendelea kumaliza na 18,000. Mwingine anasema kwamba kila ninaye haya bwana. Kwa hiyo mambo yamezidi kuwa mengi na tunaona yeye huyu bidada ameweza kumfollow Diamond, au sio? Yes, ameweza kumfollow mtu mwingine, lakini Diamond inaonekana kabisa kwamba bidada huyu ameweza kumfollow. Na yeye pia tunaangalia katika watu ambao wameweza kuwafollow Diamond Platnumz, tuangalie kama ni kweli, ni kweli kaweza kumfollow bidada. Oh my god, hiki ni kitu kikubwa na ni kitu kingine. Yes, kwa hiyo hawa inaonekana kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Diamond Platnumz bidada ameweza kumfollow Diamond Platnumz na amefollow watu watatu tu, na inaonekana kabisa kwamba sasa hivi mapenzi yao ni super, ni hot kweli kweli, na wengi wamekuwa wakifumbia macho hizi timu Tanasha, timu Hamisa, wengi wameonekana kufumbia macho, lakini mimi nakuletea taarifa kama ilivyo. Ni kwamba mambo yanazidi kuwa moto. Zari hajazungumza lolote na hakuna timu kati ya Tanasha au Zari wameweza kuzungumzia kuhusiana na hili. Kwa hiyo hii inaonyesha kabisa kwamba Diamond kuna kitu ambacho anatuficha, na in fact ameweza kumpost tu kama siku ya kuzaliwa, lakini sasa aliposti picha nyingi sana. Sasa Karima Story akasema kwamba tunaringishiwa video vixen, msije mkazani mke, achia tu video, tumechoka hizi kiki. Kwanza ndo video nyimbo zenyewe za kawaida. Akisema kwamba video zenyewe sasa hivi ni za kawaida sana. Akisema dada siku okay, unampigia mwingine sasa kuyasoma jamani, hujaitwa chawa. Msema na bado huyo ndo king mwenyewe. Msema mtu anamuishi birthday nchi ya kijinga kweli, ndio maana tunaongezewa tozo. Sasa hapo kiki iko wapi? Kwa hiyo ndio hivyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo dondosha maoni yako sana na hii, hakikisha na subscribe, share, lakini comment.